Toka enzi hizo sisi tunapenda Simba toka tumboni kwa mama zetu, na hii hamasa imewagusa watu wengi kulingana na kauli ya mwisho ya Ahmed Ally. Unajua sisi watu wa Simba naam, tumeitika kutokana na yeye alichokuwa ananadi kwenye media kwamba vaa jezi njooni, lakini leo hii watu wamevaa jezi, wamempa tiketi Chiko, alafu wao wenyewe wamekuja dakika za mwisho ili wanajua kabisa balaa litakayotokea ni balaa kubwa.
Tumeitika kweli kabisa.
Lakini sisi watu wa Simba au wanachama wa Simba ni watu wenye akili. Kama angekuwa watu wale wale wa upande huo humu ndani sasa hivi vioo vingevunjika na ugomvi wake ungekuwa mkubwa na matokeo yake ingelikuwa mambo mazito sana, gharama yake kulipa.
Ndio.
Sijui unanielewa baba. Lakini leo wamempa tiketi mtu asiyekuwa na upeo wa kukaa, hata mjumbe wa nyumba kumi hawezi.
Sio kama mlikuja watu wengi labda tofauti na matarajio yao.
Okay, najibu swala hilo, kuja watu wengi ni kutokana na wao wenyewe walivyoweza kuongea. Sisi watu wa Simba usituambie swala la bure. Sisi ni watu wenye hela. Wao wangesema tu kwamba bana, kila mtu ajitegemee kwenye kununua tiketi. Sisi sio Yanga bana wanaoingizwa uwanjani bure bure. Sisi ni watu wa mpira. Sasa leo mabewa wenyewe wanasema mara amejaa, itangulie hiyo iende nyingine, nani anaweza akafanya kazi hiyo? Sisi tumekuja hapa toka saa 9, tuliowahi sisi hatujapata nafasi sisi toka saa 9 tupo hapa, mimi na ndugu yangu huyu hapa toka saa 9 na huyu hapa bwana Mnandi, tumeingia hapa sisi saa 9, lakini hatukuweza kupata hiyo tiketi ya kuingia kutokana na ubinafsi uliokuwepo wa bwana huyo aliyopewa hizo tiketi.
Tangu saa 9 kwanza Kulikuwa na ubinafsi.
Ubinafsi upo, yeye anachukua tiketi.
Kwa nini unasema ubinafsi?
Ubinafsi uliokuwepo, yule kaja na mama zake ndio alikuwa anawapa tiketi, lakini tuliokuwa watu wa kushangilia mpira au watu wa mpira sisi hatukupewa tiketi. Hiyo jambo limetuumiza kwa sababu sisi iwe mvua iwe jua, mkoani wapi, sisi tunakwenda.
Sasa ubaya ubwela mbona imeanza kuwa mapema?
Lakini huu ubaya huu umerudi kwa upande wake yeye tu. No, hana ubaya. Alichokitoa, alichoona kwamba na takwimu iliyokuwepo hapa kwamba yeye katoa hiki, wao ndio wamenadi ovyo. Ninavyoona mimi kiakili, Mo amesema bana bewa 4 au bewa 3 zinatosha watu wangapi? Sasa kama walikuwa wametoa tiketi hizo, wangewapa wale watu ambao kule kule kwenye matawi walikoweza kunadi. Lakini ukinadi kwenye media bana, njooni na mvae jezi tena ya M-Pesa. Hebu angalia hapa nani asovaa? Lakini watu wamevaa, matokeo yake tiketi hizo wanafanya wapenzi wao kuwapa. Sisi ni ndio usiwe huyo bana anaitwa nani huyo?
Wapenzi wao wewe unaje faza bwana Chiko.
Chiko. Mimi naona bana, mimi umri nitakosa kuchungulia au kujua. Mimi najua yote, sisi tunamuona kabisa watoto. Sasa wewe niliyofika mimi saa 9 anakosaje mimi kuniona niotangulia? Na utaratibu wao wamesema tukae foleni, na anakuja anasema tiketi nitagawa itakapoishia ndipo hapo. Sasa kwa nini wasiseme toka hapo awali kwamba bwana msije wengi, tiketi zimeshaisha?
Ndio. Naona hapa mmekuwa na organize kukodisha gari na kuweza kwenda Morogoro kwa
Mimi sitoi hela yangu kwa upumbavu kama huu, mimi sitoi hela yangu kwa sababu mimi najitambua vizuri. Kwa nini nitoe hela? Wale waliokwenda free, kwa Mo katoa hela, katoa Mo, katoa Francis Magoli, katoa Mo. Kwa sisi sote ni watu wa Mo hapa. Angalia jezi tulizovaa zote zimeandikwa Mo. Sasa lazima sisi Mo hatujali na sisi tunamjali, ndio maana tumeitikia kuja.
Mo ubaya ubwela.
Mo hana baya, ila kuna watu ndio wanaomchafua. Kuna watu wanaomchafua Mo, lakini Mo hana ubaya. Na kama angelikuwepo na hili tukio anauliona, lazima hapa hapa angetoa kauli kusema bwana, ongezeni mabehewa hayo haraka sana. Lazima angetoa, isipokuwa Mo kweli ni mtu wa mambo mengi. Sio kama wale wenzetu wanavyokwenda basi wana maamuzi hapo hapo.
Sasa kwanza mshaachwa, mnashindwa kwenda kushuhudia tukio na umesema kama hivyo uende. Kitu gani ambacho unaweza kuwashauri sasa kwa wakati mwingine
Wanashaurika wale. Alisema Mwalimu Nyerere, mmeniita Musa sawa, mmeniita Mchonga sawa, kaambiliki mmenieleza nini? Hawaambiliki.
wakina nani hao?
Sio hao kina Ahmed Ally na wenzake na kina Chiko. Wao wanaambilika au kina Magoli wanatudanganya hivi sasa wakati mtihani bado. Sasa ubaya kama ubaya, na sisi tukijihamasisha hatuingii uwanjani.
Hamuingii siku gani Simba?
Siku yoyote ile, mechi zote tu.
Wao nafikiri hata hao wasiotokea hapa
Sasa kulingana na dabi na msimu ule wa mwananchi wa 9 tena nyinyi?
kwa upumbavu kama huyu, nani anakuwa na imani hiyo? Tarehe 9 nani?
Eh?
Tarehe 9 nani? Ni hata sio 9, apige hata 50 sawa.
Eh?
Kwa sababu wao si ndio wanaofaidika katika kuumia. Haumii kiongozi, haumii nani. Wanaoumia katika mpira ni mashabiki, ni wanachama, ndio walevi wa mpira. Wao wanatembelea Malexas kwa hela zetu sisi. Tunajibana kula unyama sisi, tunakula mlenda, tunafidia, tunaweka vocha, tunapata MB kuangalia, tunakwenda taifa sisi. Wao wanapata starehe na wao wanaweka zao kwenye magesti makubwa huko. Lakini sisi tunazidi kuumia kama hivi. Tunanusurika na nini hapa unavyofikiria? Sisi tunaumia, ila wao hawajui. Na sio hawajui, wao wanafanya makusudi.
Ndio. Kwa umri wako faza yangu, ulishakupanda treni hili la umeme South Africa.
Mimi nimepanda South Africa. Naam.
Lakini hapa mara ya kwanza bila shaka ulitaka upande kwa niaba ya Simba.
Mimi ndio mlevi namba 1 toka tumboni kwa mamangu, napenda Simba.
Simba iwe imekupandisha.
Mimi na miaka 60 sasa hivi.
Yeah?
Na miaka 60. Mimi ni mlevi kweli wa Simba Sports. Ila watu sio watu wa kuparuka paruka sana sisi.
Kwa watoto wamekukosea sana.
Sasa yule Ahmed Ally alivyoingia pale, kama ingelikuwa hivi, mimi mwenyewe nimefanya kumsaidia. Lakini nimejilaumu kwa nini singechana hata suruali yake ili ashindwe kwenda. Na ujumbe huu umfikie kweli, watu wameumia, asipite ovyo mtaani. Watu wamekasirika kweli, asipite ovyo mtaani.
Asipite. Ahmed Ally.
Sasa watu wanachukia wao na wapata tiketi wapumbavu, wanaenda wao tu, watu hao ndio washangiliaji. Hao ndio washangiliaji. Ukisikia Simba Simba ndio hawa, sio hao waliokwenda.
Simba ndo hao, ubaya ubwela.
Sio tunaumia ndugu yangu, sio shida hii ya kuweza kupoteza muda mwingi sana. Sio yangu ni hayo tu.
Shukrani.